TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Reli na Matukio, kipindi ambacho kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Leo hii tuko Isaka mkoani Shinyanga wilayani Kahama. Leo hii ni shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi kipande cha reli ya kisasa cha kutoka Tabora mpaka hapa Isaka, jumla ya kilomita 165, na mgeni rasmi hapa ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yuko hapa kuliweka jiwe la msingi reli ambayo inakwenda kuleta matokeo chanya kwa Watanzania katika eneo la usafirishaji wa abiria na mizigo. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kwa niaba ya kitengo cha habari shirika la Reli Tanzania. Karibu sana mtazamaji.
Karibu tena mtazamaji. Ujenzi wa reli ya kisasa nchini unatekelezwa kwa awamu, ambapo hafla hii inakamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, jumla ya kilomita 1219. Hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali na maelfu ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Mara baada ya mgeni rasmi Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwasili, anapata maelezo juu ya kipande hiki cha reli ya kisasa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania.
Haya, makofi mengi na vigelegele kule. Makofi tena mengi na vigelegele. Na kwa hakika historia inazidi kuandikwa nchini Tanzania.
Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii inatakiwa idumbukizwe pale katikati, alafu watakupa hapa kwa ajili ya kuweka simenti, watasili kabisa hapo. Ukishaiweka hapo, utuanzie kutuwekea simenti hapo kabla tuja na watafuatia viongozi wengine sasa.
Mkurugenzi mkuu wa TRC anaeleza maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa vipande vyote vinavyotekelezwa mpaka sasa, sambamba na ulipofikia mchakato wa manunuzi ya vifaa vya uendeshaji zikiwemo treni za kisasa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati Mheshimiwa Rais analihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, aliahidi kuendeleza na kukamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Makutupora, kwa maana ya Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora, na kuanza ujenzi wa vipande vingine kikiwemo kipande cha Mwanza Isaka ambacho tayari kina mkandarasi, Makutupora Tabora ambao tayari kuna mkandarasi, Tabora Isaka ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais unatuwekea jiwe la msingi leo, na baadaye Tabora Kigoma ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais alishuhudia katika utiaji saini wa kipande hiki, lakini vile vile baadaye kuendelea na matawi yake kwa maana ya Uvinza Msongati, Kaliua Mpanda na Isaka Kigali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ahadi hii imetimia. Tunapozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, tayari kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza tuna wakandarasi, lakini vile vile kutoka Tabora Kigoma tumesha saini, na hivi karibuni Mheshimiwa Makamu wa Rais tutaweka jiwe la msingi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Sambamba na ujenzi pamoja na ujenzi, serikali inaendelea vizuri na ununuzi wa vitendea kazi Vikiwemo mabehewa 89 ya abiria, vichwa 19 vitakavyotumia nishati ya umeme, seti 10 za treni ya kisasa electrical multiple unit. Mheshimiwa Makamu wa Rais, zina jina lingine hizo treni za mchongoko. Kwa hizo treni za mchongoko na zenyewe zinakuja na zitaanza kuingia mwezi wa 6. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuwa na mabehewa ya mizigo 1430, lakini vile vile tutakuwa na vifaa vya matengenezo 24 kwa ajili ya matengenezo ya njia.
Ujenzi wa reli ya kisasa katika kipande hiki unagharimu zaidi ya shilingi trilioni 2 za Kitanzania, ukikadiriwa kukamilika ifikapo mwaka 2026. Mkataba wa ujenzi wa reli kwa kipande cha Tabora hadi Isaka, kama ilivyo kwa vipande vingine, hauruhusu mabadiliko mbalimbali kuathiri gharama za ujenzi, jambo ambalo linapunguza gharama kwa serikali kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kipande hiki cha 4 Tabora hadi Isaka, ujenzi huu utakuwa wa jumla kilomita 165, ambapo kilomita 130 ni njia kuu na kilomita 35 ni njia za kupishania, na mkandarasi anaendelea na maandalizi kwa maana ya mobilization na usanifu wa kina. Mheshimiwa Makamu wa Rais, thamani ya mkataba wa ujenzi wa kipande hiki ni dola za Kimarekani, na hii inajumuisha na kodi, dola milioni 900 na laki moja na elfu nne, sawa na fedha za Kitanzania trilioni 2.6, kwa maana ni kujumuisha na kodi, lakini bila ya kodi itakuwa ni dola milioni 712 na laki nane. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi utachukua miezi 42 na mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi wa Machi mwaka 2026. Mkataba wa kipande hiki pia utazingatia umuhimu wa kuondoa athari za mabadiliko. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa maana nazungumzia mabadiliko ya fedha. Kwa hiyo mkataba wetu tunaosaini hakutakuwa na mabadiliko ya bei kwa maana ya price adjustment yatokanayo na athari yoyote. Hii kwa maana nyingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kutoa picha nzuri ni kwamba mpaka sasa mikataba tuliyoingia, iwapo tungeruhusu mabadiliko yatokanayo na athari za kiuchumi duniani, mkataba hii tulioingia kwa maana ya loti ya kwanza, ya pili na ya tatu ambayo ndio kwenye ujenzi zimefikia sehemu kubwa, serikali ingekuwa inatakiwa imesha ilipe price adjustment dola bilioni 1.004. Hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais sawa na trilioni 2.4. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili maana yake ni kwamba value for money kutokana na mkataba wa aina tulioingia ambao kwamba hauruhusu price adjustment, kwa maana ya kwamba mafuta bei zikiongezeka wanaleta variation. Bei ya simenti ikipanda wanaleta variation. Bei ya chuma duniani ikipanda wanaleta variation. Bei ya vifaa vya ujenzi kwa ujumla vilivyopanda wanaleta variation. Kwa mkataba tulioingia hauruhusu hayo mabadiliko ya bei, kwa maana ya kwamba riski zote mkandarasi anatakiwa ajiheji mwenyewe hayo mabadiliko ya bei.
Kando na faida mbalimbali za reli hii ambazo kutokana na nafasi ya Tanzania kijiografia zitagusa eneo zima la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, imani kubwa ni kuwa mradi huu wa kimkakati utabadilisha maisha ya Mtanzania kwa kiasi kikubwa, na ni dhahiri kuwa hii ndiyo maana ya maendeleo.
Napenda kutoa shukurani zetu kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuiwezesha TRC kuendelea kutekeleza mradi wa kimkakati. Sisi kama wadau, sisi kama mabenki ni washirika wakubwa sana wa reli, kwa kuwa tumeiwezesha TRC katika kuagiza mabehewa, katika kuagiza vipuri, lakini pia katika kuagiza vichwa vya treni. Lakini pia sisi kama mabenki hatuwezi kubaki mbali kuipa sapoti TRC. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa mikopo ya riba nafuu ili kuipa TRC pesa za uendeshaji wa miradi inayoendelea.
Dear Excellency, though we faced a multitude of adversities, including the COVID Various crises around the world, both economic and political, extraordinary changes of the commodity and energy prices and various supply chain issues, thanks to your great vision and the support of government and the leadership of TRC, we have succeeded in almost finalizing Lot 1, approximately completing 92% of Lot 2, and we have started with Lot 3 of the mobilization and started mobilization in Lot 4.
Pamoja na kwamba kuna changamoto mbalimbali ikiwemo Uviko 19 na mikwamo mbalimbali ya kiuchumi na kisiasa ulimwenguni, sambamba na mfumuko wa bei za bidhaa muhimu duniani, tunashukuru kwa maono na jitihada za serikali pamoja na usimamizi wa TRC tumefanikiwa kufika hatua za mwisho za ujenzi kukamilisha kipande cha kwanza. Tumefikia karibu asilimia 92 katika kipande cha pili na tumeanza hatua za awali za ujenzi katika kipande cha tatu na kipande cha nne.
We believe that this partnership of TRC and Yapı Merkezi will create grounds to enhance and strengthen between Tanzania and Turkey.
Tunaamini kwa pamoja TRC na Yapi Merkezi tunaimarisha uhusiano mzuri kati ya Tanzania na Uturuki.
During the execution of this project, we will be ensuring the highest possible quality, following European and American standards, holding strong ethical working principles, creating considerable opportunities for Tanzanian suppliers and subcontractors, and while doing so, creating a mass of job opportunities.
Katika utekelezaji wa kipande hiki tutahakikisha ubora wa hali ya juu kwa viwango vya Amerika na Ulaya. Pia tutatengeneza fursa nyingi kwa watoa huduma na wakandarasi wa Kitanzania na hivyo kupelekea fursa za ajira kwa wazawa. Kilomita 165 za kipande cha nne cha ujenzi wa reli ya kisasa Tabora hadi Isaka zinahusisha mikoa miwili ya Tabora na Shinyanga. Hata kabla ya uendeshaji wa reli hii, maeneo yaliyoko kando ya mradi katika mikoa hii miwili yataguswa na athari chanya za kiuchumi zinazoenda sambamba na utekelezaji huu, kama wanavyoeleza wakuu wa mikoa ya Tabora na Shinyanga.
Basi Wanashinyanga tuko tayari kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zitaenda kugusa maisha ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Na wananchi wa mkoa wa Shinyanga wameniomba niseme moja mbili. La kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nawaomba ndugu zangu wa TRC pamoja na Yapi Merkezi, kazi zote ambazo zinaweza kufanywa na Wanashinyanga na Wanatabora basi zifanywe na watu wa Shinyanga na Tabora. Kwa kufanya hivyo basi tutaongeza chachu ya maendeleo ya wananchi wetu kwa hakika, ili na wao waweze kunufaika zaidi. Kwani reli ilishapita Morogoro, wameshanufaika wananchi wa Morogoro, wamenufaika wananchi wa Dar es Salaam, wa Dodoma. Sasa ni zamu ya watu wa Tabora pamoja na wa Shinyanga. Shinyanga oye!
Tuliwabana wawekezaji wa tumbaku kwenye viwanda. Kwa nini viwanda mnavipeleka Morogoro wakati mnachukua tumbaku Tabora? Walitueleza tulikuwa tuna changamoto ya usafiri, lakini pia tulikuwa tuna changamoto ya maji. Serikali yetu, Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, mmeenda kutafuta majawabu. Hivi sasa changamoto ya maji Tabora hatuna tena, itakuwa tena ni historia. Lakini sasa hili la usafiri, kuwa karibu na bandari, sisi sasa hivi tunawaambia ukichukua tumbaku zako ni masaa 8 umefikisha bandari ya Dar es Salaam. Nani kama Mama Samia? Rais Samia wewe! Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunajua sasa hakuna sababu yoyote ya mwekezaji makini kutokuja Tabora, kutokwenda Kigoma, kutokuja Shinyanga kuwekeza viwanda.
Ujenzi wa reli ya kisasa pamoja na miradi mingine ni sehemu ya maagizo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga ndugu Mabala Mlolwa ameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa utekelezaji mkubwa wa mradi huu ndani ya kipindi kisichofikia miaka miwili tangu kuingia madarakani.
Nimesema mengi ambayo mmetekeleza ilani kwa vitendo, na ukiangalia tu kwa mwingine yoyote yule, kwa muda wa mwaka mmoja tuna point, mambo yaliyofanyika ni unaweza ukafikiria hata miaka 10 huwezi kuyatekeleza. Kwa hiyo tunawapongeza sana wewe, tunampongeza Mheshimiwa Rais, na umfikishie salamu hizi kwamba Shinyanga tuko salama, na tunaomba afya njema aendelee kuwa nayo wewe na yeye.
Naye balozi wa Uturuki nchini Tanzania ameuelezea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kama uwekezaji unaokwenda kuibadilisha Tanzania kiuchumi na kuwa Uturuki ina ufahari kuwa sehemu ya utekelezaji utakaoleta mabadiliko hayo.
Thousands of Tanzanians are working with Turkish on this stuff.
Tunaamini katika manufaa kwa kila upande. Hata katika mradi huu maelfu ya Watanzania wanafanya kazi pamoja na wenzao kutoka Uturuki.
We believe that these projects are not only commercial projects. These projects are development projects.
Tunaamini kuwa huu si tu mradi uliobeba matumaini ya kiuchumi.
These projects are experience sharing, capacity building and future of Tanzania.
Mradi huu ni wa kimaendeleo na wa kujengeana uwezo. Pia ni kesho ya Tanzania.
This project is Baadaye ya Tanzania.
Naamini tutaendelea kuwa pamoja katika siku zijazo kwa hafla nyingine kama hii.
I hope we can be together much more ceremonies like this.
Makamu wa Rais amenyanyuka, anakwenda kwa Elizabeth.
Mtazamaji, akizungumza mbele ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo la Msalala ndugu Eid Kasim Eid ameeleza kuwa ujenzi wa reli ya kisasa ni mkombozi wa sekta ya kilimo na biashara wilayani Kahama, na kuongeza kuwa reli ya kiwango cha kisasa inahitaji uwekezaji katika eneo la bandari kavu ili kuleta tija katika usafirishaji wa mizigo. Pamoja naye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu Mheshimiwa Selemani Kakoso, anayetoa wito kwa wananchi kuitikia uwekezaji huu kwa kuzichangamkia fursa.
Leo tulipo hapa tupo umekuja kuzindua ujenzi wa kipande hichi cha reli. Mimi niseme kama mbunge wa jimbo hili la Msalala, kwa uwepo wa reli hii na kukamilika kwa reli hii itatusaidia sana wananchi wangu wa jimbo la Msalala, lakini wanaisaka kuweza kusafirisha mazao yao kupeleka bandarini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimpongeze sana mkurugenzi wa TRC Kadogosa, ametufanyia kazi kubwa sana. Kulikuwa na maneno maneno, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ya watu ambao wananyemelea nyemelea mambo yao, lakini nataka niwaambie leo tunataka tuhakikishie kwamba tayari stesheni ya abiria inajengwa katika eneo la Isaka.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru wewe kwa kuja hapa Shinyanga, lakini tunaishukuru serikali kwa ujumla kwa jitihada ambazo zimefanywa. Naamini wale waliokuwa wanabeza jitihada za serikali sasa wanaona kazi kwa vitendo, na vitendo hivyo vinakuja kuwahudumia wananchi, hasa wale wadogo wadogo ambao miradi hii itaibua na kuwarahisishia gharama za usafiri na kupunguza gharama za usafiri kwa sababu miundombinu imewekwa na serikali.
Mtazamaji, waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameeleza kuwa kukamilika kwa ujenzi wa reli ya kisasa kutaongeza mchango wa sekta ya usafirishaji katika pato la taifa kutoka asilimia 14 iliyoko sasa, na kuwa kwa kulitambua hilo, serikali imeendelea kuweka mikakati kuhakikisha utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea.
Sekta ya ujenzi na uchukuzi ni muhimili muhimu katika uendeshaji wa maisha ya kila siku wa mtu mmoja mmoja na Watanzania kwa ujumla. Sekta hii ni chachu katika kuwezesha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na kijamii, pamoja na kuwezesha Tanzania kutumia vizuri fursa za kijiografia iliyonazo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa sasa mchango wa sekta ya usafirishaji katika pato la taifa ni 14%. Tunategemea mara baada ya kukamilika kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu katika sekta ya uchukuzi, sekta hii itatoa mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa moja kwa moja ama kwa kuwezesha sekta nyingine kukua kwa kiasi kikubwa. Kwa kutambua hilo, serikali imekuwa ikitenga kiasi kikubwa cha bajeti ili kuhakikisha ujenzi wa miundombinu unatekelezwa na unakamilika kwa wakati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha na kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kisasa.
Profesa Mbarawa pia amesema kuwa njia iliyotumika katika mchakato wa manunuzi wa kumtafuta mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa katika kipande hiki umeokoa kiasi kikubwa cha fedha ambazo zinaweza kutumika katika miradi mingine ya kimaendeleo.
Thamani ya mkataba wa ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka ni dola za Kimarekani milioni 900.1 kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC. Lakini wakati hapo tulipoanzisha utaratibu wa kwenda open tender ama zabuni ya wazi, mkandarasi wa mwisho aliyoleta bei ya chini kabisa alileta dola za Kimarekani bilioni 1.4 kwa kutumia utaratibu wa open tender. Lakini kwa kutumia utaratibu wa single source tumeweza kumpata mkandarasi kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 900.1, kutoka bilioni 1.4 mpaka milioni 900. Hiyo ni saving ya takriban milioni 500. Dola za Kimarekani milioni 500 kwetu sisi tunaweza kujenga barabara zenye urefu wa kilomita takriban 700. Kwa kweli ninawashukuru sana sana timu ya majadiliano, ninaishukuru sana TRC, Haikuwa kazi ngumu, tumetumia takriban miezi 5 kuzungumza na mkandarasi. Leo tumefika pahala pazuri. Single source sio utaratibu mbaya kama unajua unataka nini.
Kafungua mipaka mama kwa wawekezaji, kakuza utalii CCM tuwavike taji. Miundombinu kedekede imetujengea. Tanzania ya Samia imetendea. Nimeshasikia kuna vyama vingi pinzani, lakini siamini.
Akiwahutubia wananchi wa mkoani Shinyanga katika hafla hiyo, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameipongeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania kwa usimamizi wa mradi. Pia ameeleza jitihada za kuhakikisha mtandao wa reli ya kisasa unavuka mipaka ya Tanzania.
Lakini pia nikupongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wote wa wizara, bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania, kwa kweli kwa juhudi za mfano mnazozifanya katika kusimamia ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea nchini kwetu, ikiwemo hii ya ujenzi wa reli ya kisasa pamoja na maboresho ya reli nyingine. Watanzania tunafurahia kuona ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea vizuri na kwa kweli kutekeleza mradi huu mkubwa na wa mfano katika bara la Afrika. Tunawashukuru na kuwapongeza. Lakini pia taratibu za kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kipande cha reli ya kutoka Uvinza kwenda Gitega kule Burundi zinaendelea. Na mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 3, Tanzania, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilisaini hati ya makubaliano ambayo ni kuongeza mtandao wa reli mpaka ifike Kindu kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa haya yote yatawezekana kama tutahakikisha tunasimamia na kuikamilisha miradi yote tunayotekeleza kwa wakati, lakini pia kwa ubora unaotakiwa. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kuwataka wote wanaohusika katika usimamizi wa miradi hii watimize wajibu wao na kuhakikisha inakamilika kama ilivyopangwa.
Kwa kutambua shauku kubwa ya Watanzania ya kukamilika na kuanza kutumia usafiri huu mamboleo, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ametoa wito kwa wizara na TRC kufuatilia kwa karibu upatikanaji wa vifaa vya uendeshaji wa reli ya kisasa vilivyoagizwa. Aidha, Dr. Mpango ameeleza kuwa zaidi ya trilioni 23 za utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa awamu mbili ni sehemu ya matokeo ya fedha za mikopo.
Kwa hiyo pamoja na ujenzi wa hii reli, tayari serikali imeingia mkataba wa kununua mabehewa 89, vichwa vya treni ya umeme 19, seti za treni ya kisasa 10, ambapo vyote vina jumla ya thamani ya shilingi trilioni 1.2. Sasa napenda Mheshimiwa Waziri nitumie nafasi hii kuwasisitiza wizara yako na shirika la reli kufuatilia kwa karibu mchakato mzima wa kupata hivyo vifaa ukamilike kwa wakati ili kuwezesha reli yetu ya kisasa kuanza kutoa huduma mara ujenzi wa miundombinu utakapokamilika. Hakika Watanzania na majirani zetu katika ukanda huu wa Mashariki na Kusini mwa Afrika wana shauku kubwa kuyaona maendeleo haya yanafanyika kwa kasi na lazima tutekeleze kama tulivyowaahidi Watanzania. Kwa hiyo nataka mkumbuke kwamba sehemu kubwa ya fedha hizi ni mkopo na Watanzania watalipa. Hakuna ubaya kukopa, ndugu zangu. Tutaendelea kukopa kama serikali. Muhimu ni kwamba fedha hizi tunazitumia kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Lakini muhimu pia ni kuhakikisha kwamba uwezo wa kulipa mikopo hii
Tunaumudu. Kwa hiyo simamieni matumizi ya fedha hizi na hakikisheni hata senti moja isipotee. Sasa pamoja na jitihada hizi za Mheshimiwa Rais na serikali yake, wapo baadhi ya wananchi wanadiriki kuhujumu jitihada hizi ambazo serikali inafanya.
Ulinzi na usalama ni moja kati ya vitu muhimu katika utekelezaji wa mradi, ambapo makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinawafikisha katika mikono ya sheria wale wote wanaohujumu miradi. Pamoja na mambo mengine, makamu wa rais Dr. Mpango ametoa wito wa utunzaji wa mazingira na kuwataka wanaohusika kuhakikisha wanayarejesha katika hali ya awali maeneo yote yatakayotumika kwa uchimbaji wa vifusi na kokoto.
Sasa pamoja na jitihada hizi za Mheshimiwa Rais na serikali yake, wapo baadhi ya wananchi wanadiriki kuhujumu jitihada hizi ambazo serikali inafanya. Mama Samia anavuja jasho la damu kutafuta fedha hizi, alafu watu wachache wanatuharibia. Hatuwezi kuvumilia. Kwa vyombo vya dola mshirikiane kikamilifu katika kutokomeza hizi hujuma za miradi yetu. Lakini bahati mbaya sana, ninazo taarifa kuwa wapo baadhi ya askari wachache ambao nao wanajihusisha na huo wizi. Kwa hiyo sio tu kwamba naagiza wakome, lakini nao wasakwe, wakamatwe na washughulikiwe kwa mujibu wa sheria, ikiwemo sheria za kijeshi. Askari wa Tanzania ni askari wenye nidhamu. Hatuwezi kuwa na askari polisi ambao nao wanashiriki na kuwezesha wizi na kuhujumu miundombinu ya taifa letu, na kamwe hatuwezi kuwachekea. Tanzania oye! Ndugu wananchi na wageni waalikwa, naomba sasa kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa wito kwa wakandarasi. Kwanza, kuhakikisha maeneo yote ambayo yalitumika na yatakayotumika kuchimba kokoto na vifusi au maeneo yaliyopitiwa na mradi, maeneo ya mijini na vijijini, tuhakikishe kwamba yanarejeshwa katika hali yake na kuyahifadhi kwa kufukia au kupanda miti.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, ndivyo ambavyo tunatamatisha kipindi cha leo hii, ambapo tulikuwa hapa Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ambapo Mheshimiwa Makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa hapa kwa ajili ya shughuli moja tu ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 4 cha Tabora mpaka Isaka, jumla kilomita 165, na kama ambavyo unashuhudia msafara wake ndio unaondoka hapa. Kumbuka kipindi hiki cha Reli na Matukio kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC, na kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha Shirika la Reli Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Kahama Isaka. Asante na kwaheri kwa sasa mpaka wakati mwingine katika Reli na Matukio, wakati utakaofaa.